Muda mwingine masharti unayokuwa unapewa inakuwa hakuruhusu wewe kuvaa hizo nguo nzuri au kupendeza unavyotaka wewe.
Na wewe unatoa utajiri wa design hiyo?
Mizimu ndio inatoa utajiri wa design hiyo, sio mimi.
Kwani anayetoa utajiri ni wewe, ni mizimu?
Mimi nasimamiwa na mizimu. Kwa hiyo ile dawa au utajiri unaopewa unapewa na mizimu.
Ah, kwa mizimu.
Na mizimu yetu, sio mimi.
Sio wewe. Ambalo wengine tena wamekuja, ukiachilia mbali utajiri wake, wamekuja kusemea zile mali baada ya kuwa ametoa ile gari, wanasema ile gari ni kafara. Labda kwako wewe kuna kafara ya design hiyo?
Kafara za design hiyo zipo.
Ehe.
Zipo kwamba mtu ananuia maneno yake kwenye ile zawadi anayoitoa na utakapoipokea tu maana umeshakubali.
Umeshakubali.
Umeshakubali kutolewa kama kafara.
Moja kwa moja tumemkuta mtaalamu. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele au utatani on notification, na ukishafanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Mtaalamu, pole na kazi.
Asante sana. Pole pia.
Asante. Tumetembea sana. Mtaalamu, kwa nini mnakaa mbali?
Tutakaa mbali kwa sababu kwa kawaida tukikaa mtaani huko mnakokaa, baadhi ya miko ya uganga tutaweza kuihimili.
Hako kuna miko.
Ndio.
Labda hiyo miko mtazamaji wangu na mimi tunatamani kujua.
Wataka ujue mingapi?
Yote.
Hapana.
Tunataka tujue siri za uganga.
Mambo mengine ni siri za kiganga.
Ndio tunataka tuzijue.
Kwa kawaida bwana, wakati mwingine mganga huruhusiwi labda tuseme kuwa na mahusiano na mtu nje na mke wako. Labda mizimu imekuruhusu.
Sasa mbona waganga mnakuwaga na wake wengi?
Inamaanisha mizimu inakuwa imekuruhusu kufanya hivyo. Lakini nje na hapo utakosea masharti ya uganga wako. Na ndio maana tunakaa mbali kuepuka vishawishi. Hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili, hatushei vitu na watu wengine. Yaani kuchangiana vitu.
Kama vitu gani?
Tofauti. Kuna wengine anatumia hata vinywaji. Hatuwezi tukawa tunatumia vile vifaa tunatumia kwa pamoja watu wengine wa kawaida.
Pombe. Sawa sawa. Mtaalamu, tunashukuru umetupokea vizuri na umewaacha uliokuwa unawahudumia ukasema utupe sisi nafasi.
Ndio.
Tunashukuru kwa hilo. Lakini mtaalamu, swala lililotuleta hapa ni kwamba kuna mama amezua gumzo mtaani huko. Huyu mama alikuwa na binti na mtoto mdogo wa miezi 4, akaenda kumtelekeza kwa mume wake ambaye ni baba wa mtoto. Akamwacha hapo mtoto mpaka amelelewa amefika miaka 25, lakini huyu mama alipotea. Baada ya kupotea tu akarudi, amerudi miaka hivi karibuni akiwa ni tajiri mkubwa sana. Sasa amezua gumzo kwa sababu amempa binti yake zawadi ya gari ya thamani kubwa, lakini binti amekataa. Sasa watu wanamuhusisha yeye kwamba ni mchawi, yeye kwamba mali zake ni za kichawi. Labda kwako wewe mtaalamu, mazingira ya huyu mama kuondoka na kama nilivyokuambia, unahisi kwamba anaweza akawa ni mchawi?
Anaweza akawa ni mchawi.
Kivipi?
Unapokuta mtu kama hivyo unasema kwamba hakuonekana kwa muda mrefu. Alikuwa wapi? Yaani kwamba hakuonekana kabisa mtaani au kwamba alikuwa ameenda sehemu nyingine mbali na nyumbani.
Wengine wanasema tu kwamba aliondoka, hajulikani alienda wapi. Wengine wanasema alienda Nigeria. Kwa huku kuna mambo mengi ambayo hayana ukweli ndani yake. Wanasema alienda Nigeria. Sasa sijui kuhusu hilo.
Inaweza ikawa kama mtu alienda mbali, kuna wakati mwingine anakaa muda mrefu huko kwa ajili ya kupikwa. Lazima apikwe vizuri.
Na sasa labda kwa kile ambacho kinafanyika, kwa sababu kwa mali alizonazo, utajiri alionao, anamiliki kwa sababu saizi ana maduka mengi na amefungua sheli. Lakini sasa muonekano wake unazua gumzo kwamba matumizi ya pesa hayaendani na pesa alionayo. Wengi wanaona anavaa ovyo, yupo ovyo, haonekani kama mtu mwenye pesa. Je, kwenye hilo wewe unaonaje kwamba je, ni kweli huwa mnatoa masharti ya design hiyo?
Muda mwingine masharti unayokuwa unapewa inakuwa hakuruhusu wewe kuvaa hizo nguo nzuri au kupendeza unavyotaka wewe.
Na wewe unatoa utajiri wa design hiyo?
Mizimu ndio inatoa utajiri wa design hiyo, sio mimi.
Kwani anayetoa utajiri ni wewe, ni mizimu?
Mimi nasimamiwa na mizimu. Kwa hiyo ile dawa au utajiri unaopewa unapewa na mizimu.
Kwa mizimu.
Na mizimu yetu, sio mimi.
Sio wewe. Hiyo mizimu ipoje?
Huwezi kuiona, huwezi kuiona.
Wewe huwa unaiona?
Kama miungu.
Wewe unaiona?
Mimi naiona.
Unaiona?
Mimi huwa naiona.
Mtazamaji wangu,
naongea nayo ila wewe huwezi kuiona.
Tufanyie tuuone mmoja.
Haiwezekani.
Kwa nini?
Ni kitu kisichowezekana kabisa.
Mtazamaji, ni mambo ambayo mtaalamu anajaribu kutuambia hapa. Kwa hiyo mizimu ndo inakupangia wewe utumiaje hizo pesa.
Mizimu inakupangia utumiaje hizo pesa. Na mizimu ndo inakupangia kwamba ufanyeje ili upate hizo pesa. Ndio maana pia inakupangia hata kutumia.
Ni mambo ambayo yanafikirisha kidogo. Kwa hiyo mtaalamu, na wewe umeshasaidia wengi wamekuwa matajiri kupitia mizimu yako.
Wengi, wengi sana, wengi sana waliofuata masharti wamefanikiwa, walioshindwa masharti tena ndo wamepotea kabisa.
Wamepoteaje?
Inamaanisha unaweza ukawa umeshindwa masharti. Mizimu ikagathirika. Inakunyang'anya hata ulichokuwa nacho.
Inakunyang'anya. Lakini pia inakunyang'anya na uhai au inakunyang'anya tu hivi?
Hamna, wewe unabaki.
Wewe unabaki. Aha, kwa hiyo kukunyang'anya unakuwa katika hali gani?
Unakuwa katika hali ya kawaida tu ya umaskini, ila huwezi ukaendelea tena wala kuwa na hela nyingi tena, hapana.
Labda huyo mtu akitaka kwenda sehemu nyingine, labda kwa mtaalamu mwingine.
Itegemeane na mizimu atakayokutana nayo.
Kila mtaalamu na mizimu yake.
Kila mtu ana mizimu yake.
Aha.
Na mazingira pia.
Na mazingira. I say, haya ni mambo mazito sana. Anasema mizimu ikikasirika, ulikuwa unataka utajiri, ikikasirika inakunyang'anya hata hicho ulichokuwa nacho. Ehe. Sasa mtaalamu, kuna swala lingine ambalo wengine tena wamekuja, ukiachilia mbali utajiri wake, wamekuja kusemea zile mali baada ya kuwa ametoa ile gari, wanasema ile gari ni kafara. Labda kwako wewe kuna kafara ya design hiyo?
Kafara za design hiyo zipo.
Ehe.
Zipo kwamba mtu ananuia maneno yake kwenye ile zawadi anayoitoa. Na utakapoipokea tu maana umeshakubali.
Umeshakubali.
Umeshakubali kutolewa kama kafara.
Na yeye kwa sababu huyu binti ambaye anaitwa Ashura ambaye ndio alitelekezwa, kwa sababu tulimhoji, amekataa gari. Sasa baada ya kukataa gari ina maana kafara ameshaikwepa.
Hiyo anakuwa ameikwepa.
Ameikwepa.
Labda sasa huyu mtoaji wa kafara akatafute kafara nyingine.
Lakini sasa mtu kama huyo ambaye anatafutwa na makafara, labda unaweza kumsaidiaje wewe kama mtaalamu?
Naye anaweza akaja hapa.
Akaja.
Akija tunampa kinga.
Unampa kinga. Lakini hujui huyu mama wanavyosema kwamba alienda sijui Nigeria, wewe waganga wa Nigeria unawaweza?
Anawaweza.
Unawaweza?
Anawaweza kabisa.
Mtaalamu, kwa hiyo labda wewe umeshasaidia watu wangapi labda kwenye utajiri, kwenye magonjwa na nini ambao wamekushukuru?
Ni wengi sana, hawana idadi, hawana idadi.
Sawa mtaalamu, kuna swala lile ambalo ulikuwa unalifanya baada ya kutoa misukule, tuliona watu wengi sana wamejaa kwenye ile nyumba, wapo nje wanapiga makelele, watu wamejaa ambao walikuwa wanaishangaa ile misukule. Kwa nini watu walijaa vile?
Kwa sababu sio tukio la kawaida kutoa misukule. Kwani utaniambia hata wewe mwenyewe ni waganga wangapi naona wanatoa misukule?
Na wengine wanasema ile misukule labda mtaalamu wewe ndio uliiweka tu.
Unawezaje kuweka misukule kwenye nyumba ya mtu? Wewe uliona mwenye nyumba pale anabisha?
Wanasema labda alikuwa kidogo labda amelewa au hajielewi, maana yake wanasema alikuwa anaongea vitu ambavyo havieleweki. Sasa wanasema kwamba labda wewe ulimlewesha yule mama.
Hapana. Sio nilimlewesha. Inamaanisha yeye alikuwa anaongea vitu ambavyo havieleweki kwa sababu kile alichokuwa amekitengeneza yeye kimeharibiwa.
Na hauogopi labda vita hii unayoianzisha na wachawi kwa sababu umekuwa ukitoa misukule, huoni kama ni unaanzisha vita?
Mimi siwezi kuogopa. Siwezi kuogopa.
Kwani tofauti ya uganga na uchawi ni nini?
Ni maelezo mengi kidogo, ni maelezo marefu.
Tusimulie kidogo ili mimi na mtazamaji wangu tuweze kujua. Mtazamaji, mtaalamu hapa anaenda kutuelekeza tofauti ya uganga na uchawi.
Uganga na uchawi ni vitu viwili tofauti kabisa. Mganga yeye anasaidia watu. Ila mchawi anapingana na watu.
Na mganga anaweza kuwa mchawi?
Hapana. Mganga hawezi kuwa mchawi. Kitu chochote ukikitumia vibaya tofauti huwa kinaweza kikageuka. Kwa wale wachawi mara nyingi anakuwa amepewa dawa ya kumsaidia kitu, lakini yeye akaitumia tofauti. Inapokuja kugeuka ndio inakuwa ni uchawi.
Na uganga unaupataje?
Uganga kuupata bwana ni mpaka mizimu ikuteue. Unaweza ukalala ukaamka wewe ni mganga.
Sasa na wewe ilikuwa
unalala usiku unaoteshwa, inabidi ukachume dawa pale. Hata hii miti unayopita pita hii miti mingi ni dawa. Lakini mpaka mizimu ndo ikuambie kwamba hii ni dawa ya kitu fulani ndo itamsaidia huyu mteja kuna kwenye hiki kitu. Unaweza kuwa unapita kila siku unaiona hiyo miti. Lakini mizimu, mgonjwa akija hapa alafu mkamfanyia matambiko pale, yenyewe ikishamkagua inakuchagulia tu kwamba bwana ukachume majani ya mti fulani, hiyo itakuwa ni dawa. Ukichuma tu ukimpa huyo mtu anapona.
Na kwa nini waganga mmekuwa mkiagiza sana vitu hususani wanyama, ndege, kwamba unasema labda leta ng'ombe tutoe kafara, leta kuku mweupe? Kwa nini hivyo?
Unaposema kwamba kuku mweupe ni kama kukusafisha. Kitu cheupe kinakuwa kinakusafisha uwe unang'aa.
Afu ng'ombe?
Ng'ombe ile ni kwa ajili ya damu.
Kwa ajili ya damu.
Ndio.
Na hiyo damu inakuwa, huyo ng'ombe anakuwa kwamba analiwa nyama mkisha mchinja au mnafanyaje?
Hapana. Haliwi nyama.
Haliwi nyama. Kwa nini?
Mizimu haiwezi kuruhusu wewe ule nyama. Ya kafara hairuhusiwi.
Kwa yule mnamzika mnafanyaje?
Hapana, tukishachinja huwa tunaenda tunawawekea mizimu. Kuna sehemu tunaenda tunawawekea.
Mkiwawekea wanakula au inakuwaje?
Hautaikuta.
Inaenda wapi?
Swala la wamekula au imeenda wapi haitakiwi ujue. Ile tu wewe ujue kwamba mizimu imechukua mali yake. Basi hata hela unayokuwa unakuja hapa tunakuhudumia, unaweka hela hapo, inakuja inachukua, unakuta hela haipo. Haitakiwi wewe uulize hela imeenda wapi au unataka uone inavyochukua, hapana.
Kwa hiyo mizimu inatumia pesa?
Ndio.
Mtazamaji, ni mambo ambayo yanafikirisha sana. Lakini huyu ni mtaalamu, kama nilivyosema, ni mtaalamu wa tiba asili. Kwa hiyo tulirudi tuje tumuulize swala la mama yake na Ashura baada ya kutoa ile gari. Kwa hiyo muonekano wengi uliwashtua, tukaona sio vibaya, tukaja tukapata kiundani zaidi, kiutaalamu zaidi. Labda mtaalamu, neno lako la mwisho, kwa sababu tumekutoa ukiwa unawahudumia watu hapo. Sasa neno lako la mwisho, labda unawaambiaje watu ambao wanakutazama na ambao hawaamini kama nguvu ya tiba asili ipo?
Nguvu ya tiba asili ipo. Nguvu ya tiba asili ipo, tofauti na vile mnavyojiunga, mnasema mnajiunga na vyama gani? Kule unakuwa unajiunga na shetani.
Unajiunga na shetani.
Lakini huku unajiunga na mizimu.
Mizimu.
Sasa masharti ya mizimu ni mepesi sana kuliko ya kwenye hicho chama chenu.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo nadhani sina la ziada, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utabonyeza kisha utaturn on notification. Asante, mpaka wakati mwingine.